Jane Aludo, mkazi wa Nyatike, kaunti ya Migori, ana maumivu makali tumboni baada yake kuugua ugonjwa wa figo kwa muda sasa. Kulingana na Jane, ameugua ugonjwa huu kuanzia mwaka wa 2018, juhudi zake za kutafuta usaidizi wa matibabu zikiambulia patupu baada ya kukosa shilingi nusu milioni ili kufanyiwa upasuaji. Mjane huyu anayetunza watoto watano, watatu kati ya hao wakiwa katika shule za sekondari, anaomba msaada ili kupata fedha za matibabu.
Hii ugonjwa ulinianzia 2018. Nilienda Migori ya mwisho, nikaenda CT scan, wakanipata mimi niko na stone, kidney stone. Tena wako wawili kwa left kidney. Sasa nilienda Kisumu kwa daktari. Daktari aliniambia nilete 500,050 ndio anifanyiwe operation. Na hiyo pesa siwezi kupata kwa sababu nimeshatumia pesa mingi kwa sababu ya hii ugonjwa wangu. Naomba mwenye anaweza kunisaidia anisaidie nipate uzima.
Familia hii imeeleza masaibu yanayowakumba ambayo ni pamoja na kukosa karo za shule kwa watoto na madhara ya ugonjwa huu ambapo mwathiriwa anapata ugumu wa kula na hata kutekeleza shughuli zake za kila siku.
Huyu ni mamangu, amekuwa akigonjeka for 6 years. Sisi pia tunaenda shule, hatuwezi pata school fees. Tulikuwa tunaomba tu mwenye anaweza kutusaidia tusaidie.
Kando na yeye kuwa mgonjwa kwa hiyo muda yote, ana watoto watatu wako kwa secondary schools ambaye pia tunawalipia school fees. Na tangu shule ifunguliwe mpaka saa hii watoto wale hawakuenda shule sababu hatukuwa na pesa ya kutosha gharama ya matibabu ya mama na ya watoto wake.
Kulingana na daktari wa hospitali ya rufaa ya Migori Dennis Obuon, ugonjwa huu huonekana mara kwa mara katika maeneo yenye ukame katika kaunti ya Migori. Alieleza baadhi ya njia za kuzuia ugonjwa huu ambazo ni pamoja na kudumisha lishe bora, kunywa maji ya kutosha na kupata uchunguzi wa mara kwa mara wa kiafya.
Most of them come from a part of the county which is having dry areas, usually toward the lakeside part of the county. So they are fairly common around the county of Migori, usually by just general healthy living, including good diet, keeping oneself hydrated, and getting proper early check.
James Mwangi, Undugu TV.